Tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, masaa ya matakatifu, tunashukuru nguvu na uwezo wako. Tulinde na kutuongoza, ukitusamee dhambi zetu na makosa yetu yote. Tubariki watoto, bariki wazazi wetu, mbariki mwalimu wetu, tupatie usikivu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha malezi ya watoto. Watoto kaeni kwa utulivu ili tuweze kusikiliza neno la Mungu. Basi jana tulijifunza dalili za kimwili na dalili za kitabia za watoto walionyanyasika kingono. Tukaona kwamba dalili za kimwili za watoto walionyanyasika kingono ni magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya ngono. Dalili za kiwewe maeneo ya siri au damu isiyo na maelezo kwenye shuka, chupi au nguo. Lakini pia tukaangalia dalili za kitabia. Pale napo tulijifunza tabia nyingi za watoto hao ambao wamenyanyasika kingono, lakini mojawapo ilikuwa ni tabia ambayo ya watoto hawa kwamba wanapenda kukaa peke yao. Yaani ni watoto ambao hawapendi mawasiliano na watu wengine. Kwa hiyo wanatumia nafasi hiyo kama kuficha kile ambacho tayari kinaendelea kuwaumiza katika miili yao. Lakini leo tunalo somo la pekee, somo ambalo linapatikana katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Zaburi 1 fungu la kwanza hadi la 3. Somo linasema kukuza maadili ya Kikristo kwa watoto wetu. Kukuza maadili ya Kikristo kwa watoto wetu. Fungu hilo la maandiko matakatifu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na kila atendalo litafanikiwa. Huyo ambaye ataona umuhimu wa kukaa chini na watoto wake awafundishe, awatiishe mbele za Mungu, anasema kwamba kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tukaangalia kukuza maadili ya Kikristo kwa watoto ni tunu imara zinazohitajika. Watoto wanahitaji zaidi ya chakula kizuri, wanahitaji mazingira mazuri na uelewa wa kisaikolojia. Wanahitaji kujifunza kuelewa kanuni za mfumo bora wa kimaadili, zana thabiti ya kile wanachotakiwa kufanya na wasichotakiwa kufanya, na sababu hasa kwa nini wasifanye. Kwa hiyo kumbe watoto tunatakiwa tuweze kuwafahamisha kile ambacho wanatakiwa kufanya na kile ambacho hawatakiwi kufanya, na pia tuwape sababu maalumu ya kwa nini hiki kifanyike na kwa nini hiki kisifanyike. Wawafundishe kila siku, asema wafundishe kila siku maishani mwako kuwa watoto wa Mungu na kuweka nia zao katika utii kwake. Kuwafundisha kuwa utii kwa Mungu kunajumuisha utii kwa wazazi pia. Hii ni kazi ya kila siku na kila saa. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuwafundisha watoto wetu ya kwamba haya yanastahili sisi tuweze kuenenda nayo katika mienendo yetu ya maisha. Asema wazazi kesheni, kesheni, hilo kalirudia mara mbili. Wazazi kesheni na kuomba, na wafanyeni watoto wenu kuwa wenza wenu. Hili nalo nililirudia mara kwa mara katika mlolongo wa masomo yangu, ya kwamba watoto tuweze kuwafanya marafiki zetu, ili kile tunachowafundisha waweze kukielewa. Tutakapotumia ukali, watoto hawataelewa. Tuwafundishe, lakini tukiomba Roho wa Mungu akiwepo ndani yetu, maana kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatutaweza. Watoto wanatakiwa wafundishwe kwa kicho sana. Anasema kumbuka kuwa wewe mzazi unawapatia watoto mfano wa utii au uasi. Kwa hiyo utakapolegea kwenye kufundisha, hakikisha una mambo mawili utakayovuna. Mtoto atavuna uasi au mtoto atavuna mafanikio mema. Hilo ni wewe mzazi ambaye utaenda kumpandikizia mtoto, kwa kuwa kielelezo na kwa mafundisho. Kwa hiyo kile utakachokifundisha kwa mtoto kinatakiwa kiwe kielelezo kwa mafundisho yake. Katika siku za usoni watoto watakuwa kile wazazi wao walichowatengenezea kuwa. Kwa hiyo siku ambazo ni za mbeleni sana za mtoto ameshaendelea kukua katika malezi uliompatia, wanasema kwamba kile ulichompatia mtoto ndicho kitakachokuwa mavuno kwake. Umempatia, umemtengenezea mabaya, umemfanyia mtoto yasiyostahili, umeshindwa kumfundisha inavyostahili, hayo yatakuwa mavuno mabaya ya mtoto baadaye. Lakini pale utakapotii sauti ambayo inaendelea kusikika masikioni mwako, basi utaendelea kumfanyia mtoto daraja la kwenda mbinguni. Kwa hiyo wazazi, kile utakachokipanda kwa mtoto ndicho utakachokivuna. Hilo ndio jibu la kila mzazi ambaye anapaswa kuangalia juu ya malezi ya mtoto. Hakikisha unamfundisha kile ambacho kinampasa mtoto, ili mwisho wa siku mtoto asije akakulaumu. Kumbuka ya kwamba leo upo na mtoto, lakini inawezekana kesho ukawa hupo na mtoto. Mtoto anaishi na kila mmoja. Mtengenezee mazingira ambayo yatamfanya mtoto ameenda sehemu yoyote ana uwezo wa kuishi bila shida, kwa sababu tu mzazi umechukua wajibu wako. Kwa hiyo tutambue tu ya kwamba katika kupanda mazao kule shambani, tunapanda mahindi, lakini mategemeo ni kwamba tutavuna mahindi. Tunapopanda maharage, jua kwamba utavuna maharage. Hilo nalo hebu lipelekee kwa mtoto. Utakachompandia mtoto ndicho atakachovuna. Mungu atusaidie sana jioni ya leo. Tunaposikia sauti hii ya kumsaidia mtoto, hebu tukumbuke ya kwamba tunapaswa kuwapandia watoto mbegu njema katika maisha yao. Mungu atusaidie kupitia somo fupi la jioni hii, aweze kutufundisha ndani ya mioyo yetu, atuongoze, maana wenyewe hatuwezi, ila kwa Roho wa Mungu. Atufundishe tuachane na kizazi kile ambacho hakistahili. Watoto wetu wawe watoto ambao ni watoto waliolelewa vizuri, wenye maadili safi, watoto ambao hata wakiingia kanisani tunajua kwamba kweli watoto wamefundishwa kule nyumbani. Madarasa ya kule nyumbani ni muhimu sana kwa watoto wetu. Watoto hawafundishiwi kanisani wala mashuleni. Elimu ya watoto inaanzia nyumbani. Chukua nafasi muhimu sana ya kufundisha watoto wako, usije ukamharibia mtoto kizazi chake cha kesho. Wapendwa, naongea kwa umakini sana juu ya hili. Watoto wetu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ametupatia kama zawadi. Hebu na sisi tuchukue nafasi ya kuwafundisha, kuwalea vizuri, kuwapatia maisha mazuri, kuwapatia vyakula, hata wasije wakaona kwamba kumbe nyumbani kwetu hakuna hata chakula kinachotustahili. Hebu tuwapatie watoto mahitaji yote, yakiwemo mavazi, ikiwemo chakula kizuri, yakiwemo malezi bora, ili watoto wetu wafae kwa ajili ya leo na hatimaye kesho katika uzima wa milele. Mungu atubariki sana. Jioni hii tusimame tuombe.
Tuombe. Mungu Baba uishie mahali pa juu mbinguni, asante sana kwa ajili ya upendo wako wa pekee. Umekuwa pamoja nasi, umetupatia jioni nzuri ambayo tumeweza kuangalia malezi juu ya watoto wetu. Tumeweza kujifunza, lakini Mungu wa mbinguni, sisi kwa uwezo wetu hatuwezi, tunategemea nguvu kutoka kwako. Tusaidie tunapofikiria juu ya kuwalea watoto wetu, tupatie mafundisho yale ambayo ni thabiti, ili Mungu yaweze kuwajenga watoto wetu, yawasaidie katika dunia hii, lakini yawaongoze kwa ajili ya uzima wa milele. Kuwa pamoja nasi ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.